Ni KISHINDO cha awamu ya sita.
KISHINDO awamu ya sita, tuko hapa mkoani Kilimanjaro tukiangazia uhakiki wa zoezi la anwani za makazi. Zoezi hili ni endelevu na linaenda nchi nzima, ambapo takriban anwani zaidi ya milioni 12 zimeingizwa kwenye mfumo. Zoezi hili linaenda kusaidia umuhimu wa anwani za makazi katika uchumi wa kidigitali, na ukizingatia sasa hivi Tanzania ipo katika uchumi wa kidigitali pamoja na duniani kwa ujumla.
Hiki ni KISHINDO cha awamu ya sita.
Tunaenda kumsikiliza mratibu wa mradi wa kidigitali Tanzania Bakari Mwamgugu ambaye anaenda kutueleza uhakiki wa zoezi la anwani za makazi ulipofikia na unapoendelea, lakini pia ujenzi wa miundombinu ya mawasiliano ili kuhakikisha basi zoezi hili linafanikiwa kwa haraka zaidi. Mimi ni Agnes Mbapo, fuatana nami ufahamu mengi kuhusiana na zoezi zima la uhakiki wa anwani za makazi katika manispaa ya Moshi.
Kutokana na Mheshimiwa Rais wetu Dr. Mama Samia alishazindua mkakati wa uchumi wa kidigitali kwa maana Digital Economy Framework, ambayo lengo lake kubwa ni kuhakikisha kwamba Tanzania uchumi wake unakuwa kidigitali. Kwa hiyo katika mradi huu wa Digital Tanzania una sehemu kuu tatu ambazo ndio unatengeneza huu mradi kwa lengo lile la kupeleka mapinduzi ya kidigitali ndani ya Tanzania. Lengo la kwanza ni kuboresha miundombinu ya mawasiliano. Maana yake tumetengeneza minara 758 kupitia mradi huu, minara mipya na minara ambayo tunaenda ku upgrade kutoka kwenye 2G, 3G kwenda kwenye 4G. Lakini pia tunaenda kufanya enhancement ya vituo vyetu vya kuhifadhia kanzidata kwa maana ya data center kupitia mradi huu. Lakini pia tunaenda kuunganisha taasisi 901 katika mkongo wa taifa, zikiwepo vituo vya afya, vikiwepo shule, vikiwepo ofisi za serikali, vikiwepo hospitali na nyinginezo zote. Na vituo hivi au maunganisho haya hizi taasisi ni Tanzania bara na Zanzibar. Lengo likiwa kuhakikisha kwamba huduma mwananchi anazipata kidigitali anapo attend kwenye hizi ofisi zetu. Lakini pia tumeenda kuongeza uwezo wa internet kwa maana ile capacity, bandwidth capacity katika taasisi za serikali. Kwa kupitia mradi tumeenda kununua 50 Gbps, kwa maana tumeenda kuongeza mara 100 ya capacity iliyoko sasa hivi katika ofisi za serikali ambayo inaendeshwa na e-government. Tuna mfumo wa NAPA ambao ndio mfumo wa anwani za makazi ambayo leo hii ndio tunafanya usajili na uishaji wa taarifa za anwani za makazi, na ndio lengo kubwa ambalo kwa limetuleta huku Moshi, Kilimanjaro. Tunafanya uboreshaji wa taarifa za anwani za makazi katika halmashauri tano katika mkoa wa Kilimanjaro. Tunafanya Moshi vijijini, Moshi mjini, tunafanya Hai, tunafanya Arumeru, tunafanya Meru na tunafanya Rombo. Lengo kubwa kuhakikisha kwenye uchumi wa kidigitali ni kutambua makazi pamoja na kutambua utambuzi wa watu kwa maana digital identification, lakini pia tunatambua na makazi yao. Maana yake ili kumpatia mtu mkopo kwenye uchumi wa kidigitali lazima ujue anaishi wapi. Kwa kupitia mfumo wa NAPA anwani za makazi tunaenda kuboresha taarifa ili huyu mwananchi ajue anakaa mkoa gani, anakaa wilaya gani, anakaa kitongoji gani, anakaa kata gani. Zile taarifa zote ambazo tunatengeneza ile postcode ndio tunaenda kuboresha sasa hivi. Kwa hiyo ni zoezi hili ni zoezi la siku 12 ambalo linaendelea na tumelia tarehe 9. Awamu hii tunafanya mafunzo kwa wenye viti na watendaji wa kata ili waweze kwenda kusajili na kuisha hizo anwani za makazi katika halmashauri hizi. Yeah. Mfumo wetu wa anwani za makazi mpaka kufikia leo hii tuna idadi ya makazi milioni 12.3 ambazo zipo katika mfumo wa NAPA. Na anwani hizi za makazi sio tu nyumba bali hata sehemu za kutolea huduma zikiwepo hospitali, shule na majengo mbalimbali ya serikali na watu binafsi ambao yamesajiliwa katika mfumo huu wa anwani za makazi. Lakini lengo kubwa kama nilivyosema awali ni kumrahisishia mwananchi kupata location sahihi ili aweze kupata huduma. Na zoezi hili la uhakiki wa taarifa hizi unajumlisha taasisi mbalimbali, wakiwepo TARURA kwa sababu TARURA ndio wenye barabara pamoja na TANROADS. Kwa hiyo vile vibao vya barabara ambavyo tunaviweka kwa ajili ya kusema barabara hii inaitwa jina A au barabara hii inaitwa jina B au mtaa huu unaitwa mtaa A au mtaa huu mtaa B, tunashirikiana pamoja na TARURA lakini pia na TAMISEMI ambao ni mwenye mitaa yake.
Lakini pia tunashirikiana kwa karibu na TANESCO, tunashirikiana kwa karibu na mamlaka za maji kwa sababu wao na wenyewe wana identification mbalimbali ambazo wameziweka katika kutoa huduma katika maeneo haya ambayo tunayaboresha. Mpaka sasa anwani ambazo zimepatikana mpya kwenye uhakiki ambao tumeufanya ni 598,983. Ni idadi ambayo kuwa imeenda kuongezeka. Tunaona namna gani sasa kuna uhitaji kufanya uhakiki kwa sababu takwimu ya zamani ilikuwa iko chini, sasa hivi imeenda juu kutokana na namba ambazo zilikuwa zimeongezeka za makazi, lakini pia kwa watu kuhamahama na kuupdate taarifa zao. Nitoe wito kwa wananchi ambao wa mkoa wa Kilimanjaro wajitokeze kwa wingi kuhakikisha wanaenda kuhuisha anwani zao za makazi, kwa sababu ili uweze kupata huduma ya kidigitali kwenye mifumo yetu kwa sasa hivi tunapoelekea, lazima tukutambue unaishi wapi. Kwa hiyo hivyo ni lazima kila Mtanzania ajue anwani yake ya makazi.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.
Kisha anazungumzia umuhimu wa jamii namba. Jamii imekuwa ikijiuliza jamii namba ni nini? Twende tukapate majibu ya jamii namba.
Kwenye pati ya pili ya mradi huu ambayo ni Digital Enabling and Services, kupitia Digital Tanzania tumeweza kutengeneza mifumo ukiwepo mfumo wa jamii namba. Mfumo wa jamii namba ambao uko chini ya NIDA ni ile ile namba ya NIDA, tunaenda kuingiza kwenye service. Kwa hiyo tumeibrand na kuita jamii namba, lakini ni ile ile namba ya NIDA. Kwa hiyo kwa Watanzania ambao wanayo namba tayari, hiyo ndio jamii namba. Lakini kwa wale ambao kwa hawana watabidi wachukue namba hiyo, kwa sababu kwenye uchumi wa kidigitali hatutoruhusu mtu kufanya manunuzi au kupata huduma bila kuwa na namba ya NIDA ambayo ndio jamii namba. Umuhimu wa jamii namba na hii mifumo kusomana, kwa maana mifumo ya anwani za makazi na jamii namba ni kwamba kwa mfano sasa hivi unapotaka kumiliki passport, kwa maana ku apply for passport, hati ya kusafiria, unaenda kwenye page ya immigration kwa maana ya uhamiaji, unaenda kuandika jina lako la kwanza, jina la pili, umezaliwa tarehe ngapi, unatokea wilaya gani, kata gani, taarifa nyingine. Lakini ukiwa na jamii namba na lengo la hii mifumo kusomana, maanake ni kwamba tutakujua wewe, ukiingiza namba yako ya NIDA ambayo ndio jamii namba, ile namba tuta extract information zako backend kuona kwamba huyu mtu jina lake la kwanza ni hili, la pili ni hili, la tatu ni hili, lakini pia taarifa ya tarehe yako ya kuzaliwa tutahitaji uingize wewe kwa manual, badala yake utakuwa tunaivuta moja kwa moja kutoka RITA kwenye mifumo ambayo inasomana. Lakini pia kwenye anwani za makazi, wewe unakaa wapi? Au tuweza kuandika natoka mkoa fulani, wilaya fulani, kata fulani. Badala yake ukiingiza tu ile jamii namba ambayo ni namba ya NIDA, maana yake italeta taarifa zote kwamba huyu amezaliwa tarehe fulani, kwa sababu mifumo imeunganishwa na mfumo wa RITA. Huyu anatokea maeneo gani, kwa sababu mfumo umeunganishwa na mfumo wa anwani za makazi. Huyu anakaa wilaya gani? Tunafahamu taarifa zako zote za ukazi, za kuzaliwa na taarifa zako za personal kupitia hii lengo la mifumo kusomana. Kwa hiyo ukiingiza tu jamii namba ndiyo utapata taarifa zako zote, sio tu hizi za kuapply passport. Hata mfano kama unapoenda kuapply kwa namba ya biashara kwa maana ya TIN number, hata Mheshimiwa Rais alisema kwamba anataka kila Mtanzania awe na namba moja ambayo itamtambulisha kila mahali anapoenda. Hilo ndio lengo la mifumo kusomana na matumizi ya jamii namba. Endapo Watanzania wote watasajiliwa kuwa na jamii namba, na ndio maana kwenye jamii namba sasa hivi tumeishusha under 18. Before alikuwa sheria inataka tuende above 18, kwa maana juu ya miaka 18. Lakini sasa hivi mtoto anapozaliwa atakiwa na namba yake ile, ili akiweza kupata huduma za hospitali, akienda shule, akienda kusajiliwa, ni namba ile ile anaweza kukua nayo, kuzaliwa nayo, kukua nayo na kufa nayo. Ni namba hiyo ya jamii namba ambayo ni namba ya NIDA.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.
Mwajuma Nasombe ni mkurugenzi manispaa ya Moshi. Anasema mji wa Moshi ni mji wa kitalii na wenye fursa nyingi za kiuchumi. Hivyo anahimiza wakazi wa mji huu kuhakikisha wanashiriki kikamilifu katika zoezi la uhakiki wa anwani za makazi, akiungwa mkono na mbunge wa jimbo la Moshi mjini pamoja na mstahiki meya.
Tupo katika zoezi la uhakiki wa anwani za makazi na litakwenda kuhitimishwa rasmi tarehe 18 ya mwezi huu wa Januari. Kiufupi, manispaa ya Moshi ina mitaa 60 na wakati wa zoezi la uhakiki tulifanikiwa kufanya usajili wa anwani za makazi 26,106 na tuliweza kusajili na kuzipa namba nyumba 7,220, lakini pia tuliweza kutambua na kuweka alama za barabara kwa maana majina ya barabara 696. Zoezi hili la anwani za makazi lina faida kubwa sana. Kama mnavyojua, mji wa Moshi ni mji wa kibiashara.
Kupitia zoezi la anwani za makazi linarahisisha zoezi zima la biashara. Siku hizi tuna biashara mtandao. Biashara mtandao, mzigo unakukuta hulipo bila kutumia nguvu wala kufuatilia Dar es Salaam wala popote. Unaweza kuagiza kitu hata China, wahusika wakakipokea Tanzania, wakakuletea kwenye nyumba yako ambayo inakuwa imekuwa registered kwenye anwani zetu za makazi. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwakumbusha wananchi wetu wa Moshi kujitokeza kwa wingi kuhakikisha kuanzia tarehe 9 mpaka tarehe 18 wanakuwa kwenye maeneo yao ili kuweza kuwapa ushirikiano viongozi na maafisa mbalimbali ambao watapita kwenye maeneo yao kwa ajili ya uhakiki wa zoezi hili. Sasa hivi tunakwenda kuhakiki kama kuna marekebisho yoyote yanatakiwa kufanyika ili sasa kuwa na anwani za makazi ambazo zitakuwa rasmi, kwa maana aidha watu wamehama, aidha watu wamefariki na kadhalika, umiliki umebadilika, mtu ameuza nyumba yake na mambo mengine. Ili kurahisisha zoezi hili tunahitaji ushirikiano mkubwa wa wananchi wetu wa Manispaa ya Moshi. Lakini kipekee nitumie fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia kwa kutuletea hii fursa ya anwani za makazi. Kiukweli anwani za makazi imefungua maendeleo, imefungua biashara za kidigitali zaidi. Yaani kwa sasa Tanzania tunasomeka katika level za dunia. Ukigugo Manispaa ya Moshi, ukigugo mtaa wa Manispaa ya Moshi, unaweza kuupata popote.
Anwani za makazi kuendelea kuziboresha, kwani kwa kufanya hivyo itakuwa tunachochea mafanikio na maendeleo katika jamii yetu. Nichukue fursa hii kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutupa fursa tena ya kuendelea na jambo hili la kuboresha hizi anwani za makazi, kwani hii ni chachu ya maendeleo katika maeneo yetu. Lakini vile vile kwa kuwajumuisha na kuwashirikisha wenye viti wa serikali za mitaa ambao wametoka kwenye zoezi la kuchaguliwa hivi karibuni, itakuwa ni sehemu pekee na sababu za kuhakikisha jambo hili linafanyika kwa umakini mkubwa, kwani wao ndio wanaoishi na wananchi kule mtaani, wako karibu na wananchi kule mtaani, wanaweza wakatoa ushirikiano mkubwa katika kufanikisha jambo hili. Tutakwenda mtaani vile vile pamoja na wenye viti wa serikali za mitaa kuchukua taarifa na kuendelea kuliboresha jambo hili. Niwahamasishe wananchi kujitokeza kwa wingi, niwahamasishe watu wote, viongozi wa serikali wote walioko kwenye mitaa kutoa ushirikiano mkubwa na kuhakikisha kwamba zoezi hili la kwenda kufanikiwa.
Kuhakiki na kuboresha anwani za makazi. Na kwanza niseme tu zoezi hili kwa Moshi mjini ni zoezi la muhimu sana. Moja ni kwa sababu Moshi mjini ni moja ya miji ambayo imepangika vizuri sana. Lakini ukiacha kupangika kwa Moshi mjini, suala lingine ni kwamba huu ni mji wa kitalii. Kwa hiyo wanakuja watu wengi kila mara kutoka nchi nyingi duniani na wanahitaji wakiwa hapa waweze kutoka eneo moja kwenda lingine bila kuuliza, yani kwa kutumia teknolojia ambayo ni rahisi zaidi. Kwa hiyo kama mji wa kitalii hii inatusaidia sana kwamba mtu akitoka sehemu moja au unamwagizia mtu, na kwa sababu ni mji ambao unapokea wageni kila siku, maana yake watu wanaweza kufika maeneo mbalimbali bila kulazimika kutaja labda majina ya hoteli au majina ya vile vitu maarufu vilivyoko maeneo husika. Lakini lingine la muhimu, huduma ya usafirishaji wa kimtandao, teksi mtandao kama Uber, Bolt imeanza hapa Moshi wiki kadhaa zilizopita. Kwa hiyo sasa unapokuwa unaagiza Bolt, whether ni ya gari, bajaji au bodaboda, ukiwa na anwani ya makazi, ukishampa anwani ya kazi, ukiingiza kule kwenye internet, mtu anafika kirahisi. Na maana yake ni kwamba usumbufu unakuwa umepungua kwa kiasi kikubwa. Lakini lingine ni kuondoa maeneo yaliyokuwa na majina yenye mgogoro. Zoezi hili litatusaidia kurekebisha mambo hayo yote, na sisi tumelipokea kwa mkono mmoja na tunaitamani hatua ile ya mbele zaidi. Yani tunatamani sana hatua ile ambapo huduma za kiposta zitakuwa zinakuja nyumbani. Sasa ukiandikiwa barua basi inaweza kuja mpaka nyumbani, kwa sababu hiyo ndio hatua ya mbele zaidi ya manufaa ya hizi anwani za makazi. Kwa hiyo kwetu sisi ni jambo la maana na ni jambo la muhimu sana, na linaonyesha uzuri wa mji ukiwa umepangika, basi na anwani nazo zinakuwa zinaendelea kuboresha au complement pale ambapo anwani zinakuwepo. Naomba wakazi wa Moshi, haswa nianzie kwa wenyeviti wa mitaa yote, wahakikishe kwamba wanatoa ushirikiano kwa wenzetu hawa ambao Wanapita watendaji nao na wananchi kwa ujumla. Tutoe ushirikiano kwa sababu ni zoezi ambalo linaenda kuboresha na kuufanya mji wetu uwe mzuri zaidi, uwe wa kisasa zaidi, na ni hatua kuelekea kwenye jiji ambalo tunalitamani.
Hili swala la anwani za makazi kwa kweli ni swala nyeti kwa maendeleo ya nchi yetu. Yapo mambo mengi ya kimaendeleo yamepatikana hususan kupitia hizi anwani. Kwanza inakuwa ni rahisi kujua mtu anaishi wapi na atafikishiwa vipi taarifa zake au atapatiwa vipi mizigo yake kuhusiana na masuala ya kibiashara. Kwa kweli niseme hili swala limekuwa ni faraja kubwa haswa kwa wananchi wa kawaida. Ninayo mifano hai. Mfano, nilikuwa na browse kwenye mtandao, nikakutana na biashara, mtu anafanya biashara yake, anauza vyombo vya nyumbani. Basi nikawa interested, nikataka kuipata ile bidhaa, wakanielekeza kimtandao. Lakini katika kunielekeza waliuliza maswali mengi. Moja ya maswali waliuliza ni swala ya makazi, nakaa wapi? Kwa hiyo niliwatajia tu eneo ambalo naishi mtaa wa Mbuyuni, kata ya Bondeni, nyumba namba 13, mtaa wa Oysterbay. Waliniletea ule mzigo, nilishtukia tu mtu ameniletea mzigo nyumbani. Basi nilichofanya mimi ni kulipa. Kwa hiyo kwa kweli kimaisha niseme hili swala la makazi linarahisisha maisha.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.
Watekelezaji wakuu wa zoezi la uhakiki wa anwani za makazi ni wenye viti wa mitaa pamoja na watendaji. Wanakiri kwamba zoezi hili ni muhimu katika maeneo yao, kwani limekuwa likisaidia changamoto mbalimbali ikiwemo matukio ya kuungua moto, lakini pia matatizo yanayojitokeza ya wizi. Imekuwa ni rahisi pia kujua nani anaishi wapi na nani ni mhusika wa jambo hilo.
Hili zoezi nilivyolipokea kwenye semina, kwa kweli na mimi lilinifungua sana. Sasa baada ya kufunguka mimi sana, ikabidi niingie kwa wananchi. Nikaingia kule mtaani, unakwenda unamuuliza mama, mama, habari yako nzuri, hebu niambie nini maana hii namba hapa? Anakuambia si nimewekewa tu namba. Kaambia sasa ngoja nikueleze. Hii namba ina manufaa sana kwako na ina faida nyingi sana kwako. Hii namba, kitu cha kwanza, utaunguliwa. Sasa badala ya kukimbia yeye fire, unapiga simu, nyumba namba fulani, jamani kuna moto. Fire inakuja haraka, wanakuokoa. Ni mgonjwa unataka kumpeleka hospitali, unatumia hii hii namba. Mgonjwa wako ni bodaboda, ni nini, bajaji inakuja pia inakuchukua inakupeleka, ni mjamzito. Hivi vyote vinavyotokea ambavyo vinahitaji usafiri, unaupata ule usafiri haraka sana, ambapo kama tusingekuwa na hii namba ingekuwa mpaka uende unamwagiza bodaboda, bodaboda, nakaa nyumba fulani, labda ina ghorofa, halafu kuna mti. Sasa yule atababaika, halafu maisha ya yule tunayemkimbilia, tunayetaka kumwokoa maisha yake unatoweka. Kwa kweli wamelipokea wakasema mnatupa uelewa mzuri. Nikawaambia sasa tutakuja na timu. Unaona, sio mimi peke yangu tena, nitakuja na timu. Kwa hiyo tunaomba mtupokee. Wakasema sawa, tutawapokea. Namshukuru sana Mama Samia kwa kuleta hili zoezi, maana hili zoezi litatubusti na litatufikisha mbali sana. Mama Samia mitano tena.
Na wananchi nao wakati tunapita kuhamasisha wamelipokea, kwa sababu walikuwa na mambo yao, wengine walikuwa wajui postcode zao, wajui namba za nyumba. Nadhani wamepokea vizuri. Wengi wa wakazi wetu hawajui namba za nyumba zao. Kwa hiyo pia katika utambulisho wa anwani, ile barua za utambulisho mahali, ukimuuliza namba kwa nyumba anakuambia haijui. Lakini tunapata changamoto kule ambao tunakwenda kuwatambulisha, wanataka kujua namba zao, anakaa mtaa gani na nyumba ipi. Kwa hiyo changamoto hizi pia itaondoka, itasaidia sisi kwenye utambulisho huko wanakwenda. Kiutendaji, kwa sababu una hata kama ni huduma, aweza kuwa umekaa mahali mtu anakuambia kuna jambo limetokea, mwenyekiti wapi, barabara fulani, nyumba namba fulani, basi moja kwa moja Unaikimbilia, sio tena kuuliza na kama ni fulani sijui wapi utafute na kukosekana, lakini aikwambia barabara fulani na nyumba namba fulani, inakuwa ni rahisi kufikika pale na kutoa huduma kwa haraka. Kwa kuwa nilianza uhamasishaji tangia juzi, wamelipokea vizuri sana na wanalisubiri kwa hamu, wanafurahia hii jambo sababu tumeelimisha, kuna mambo fulani inabidi, kuna faida zinapatikana kuhusu hii anwani za makazi na post code zao.
Changamoto ni ile labda kama ukifika kwenye nyumba hutamkuta mwananchi pale, lakini mimi tangu nilipata ile semina juzi nilitoa taarifa kwamba kuna zoezi linakuja na kama unatoka acha taarifa kwa mwenzako. Lakini kuna wengine kama unavyojua kila mtu ana tabia yake, ulishasema hivyo, lakini unafika naambia ametoka, ameenda kazini, kuna taarifa yote hapana. Kwa hiyo inabidi zoezi urudie tena, kwa sababu sitaki kumwacha mwananchi hata mmoja, kila mtu apate hili zoezi la uhakiki wa anwani za makazi. Zoezi la uhakiki wa makazi nimelipokea vizuri, kwa sababu pia ni manufaa kwetu wananchi na pia wananchi wangu kwa ujumla, kwa sababu linachukua zoezi fupi. Kwa mfano, mtu anatoka mbali, kumwelekeza kama vile pita njia hii mti fulani sio vizuri, lakini kama anajua barabara, labda mfano for example barabara ya Bukoba nyumba namba 6 au kata ya Majengo mtaa Makange, barabara ya Bukoba nyumba namba 22, anaenda moja kwa moja bila kusita, hata kama ametoka mbali inakuwa ni rahisi. Mimi ni mama kwa kweli, kwanza kabisa namshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwanza kutoa hii fursa ya uhakiki wa anwani za makazi. Kwangu nasema nashukuru sana na namwombea Mwenyezi Mungu, yani azidi kuwekwa kwenye uongozi wake.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.
Baadhi ya wakazi wa manispaa ya Moshi wanakiri kwamba anwani za makazi zimewasaidia hususan katika swala zima la kiuchumi na la kijamii.
Faida mojawapo ya anwani za makazi ni kama labda kuna mgeni wangu ametoka mikoani ananitafuta, inakuwa rahisi kumwelekeza kwamba aje Majengo, mtaa wa Makange, barabara ya Bukoba, nyumba namba 16. Inakuwa rahisi kunipata.
Mimi naishi nyumba namba 17 yenye jina la Felix Awoni Ngowo, ni mkazi wa mtaa huu, na manufaa niliona ya postcode ni kwamba mtu anapokutafuta anakupata kwa urahisi zaidi kuliko zamani ilivyokuwa. Mimi nilichokuwa na shauri wananchi wakazi wa mtaa wa Shauri Moyo wajaribu kufuatilia hili zoezi ili waweze kupata namba za nyumba zao ambao ni postcard. Ni kweli kuna wao wanaoharibu, lakini hao tutakapokuwa sasa hivi tunavyoendelea sisi tutajua namna ya kuwabana tukiwa kama viongozi wa mtaa wa Shauri Moyo tutawabana. Naomba wawe makini sana kwa hilo jambo. Atakayeharibu kibao chochote kilichoko barabarani au kilichoko kwenye ukuta uliobandikwa kwenye nyumba yake, tutawachukulia sheria.
Iko faida kubwa kwa sababu hata watoto wadogo badala ya kusema tunaenda kwa dia, wanasema tunaenda kwenye ile duka namba 13. Hata mtu anayekuja anataka kusafirisha mgeni wangu anatumia namba 13 kwa dia. Namwelekeza fika Majengo, uliza mtaa wa Makange, barabara ya Bukoba namba 13 kwa dia.
Serikali inatumia gharama kubwa kuhakikisha inaisimika, hasa hivi vibao ambavyo vinakuonyesha kwamba huu ni mtaa fulani na barabara fulani. Wananchi wamekuwa na utaratibu wa kuviondoa, kuvivunja, kuvigonga na gari, lakini hii tukumbuke kwamba inatusaidia sisi wenyewe wananchi, sio tu serikali, bali wananchi wanapotaka kujua eneo husika ni wapi kwa kutumia mfumo wa anwani za makazi. Maana yake ni nini? Tusipotunza miundombinu sisi, hakuna ambaye atakuja kuitunza. Maana yake serikali inatumia gharama kubwa kusimika hivi vibao vya alama vya mitaa na barabara. Tunapokuja kuvivunja inakuwa ni gharama nyingine. Sisi hatutofanya zile uhakiki kila siku au kuweka vibao kila siku. Maana yake tunawaomba wenye viti wa serikali za mitaa pamoja na wananchi waishio maeneo hayo wavilinde hivi vibao, hakika ni mali ya serikali.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita. Mimi ni Agnes Mbapu na hivi ndivyo ninavyohitimisha uhakiki wa anwani za makazi katika manispaa ya Moshi. Tukutane wiki ijayo, kazi iendelee.
KISHINDO cha awamu ya sita.